Niwapongeze sana viongozi wa dini mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli ya kulea watoto wenye mahitaji maalum badala ya watu wengine wanaokwenda kufanya vitendo vya ajabu kwa watoto hawa. Na hili naomba likemewe na kila kiongozi wa dini, ili ifike mahala tusiwe na matukio ya ajabu ambayo tunayasikia kila wakati. Na ukifuatilia unakuta watu wazima ndio wanaofanyia vitendo vya ajabu watoto hawa. Jambo hili si jema hata kidogo. Naomba Watanzania wote tuweze kulikemea.
Mtoto anarandaranda mitaani, ukakunja uso ukasema na hawa wamezidi, mama zao si walifanyaje? Ni Mungu amekuletea wewe uwahudumie kwa kile ulicho nacho.
Wezesha magodoro kwa watoto 106. Kanisa kushirikiana na Compassion International Tanzania limewezesha watoto 106 magodoro yenye thamani ya shilingi milioni 15 na laki 9 kwa ajili ya magodoro ambayo tumewezesha 106.
Hali tuliyo nayo Watanzania imefikia mahala hali ni ngumu, hatuelewi kwamba watoto wetu wanaishije, lakini tunamshukuru Mungu kutupatia kituo hiki kinachotujali Watanzania. Tunamshukuru Mungu sana sana sana.